Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad na ali zake na masahaba zake na waliofuata kwa wema. Tumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sisi atujalie ni miongoni mwa wenye kuwafuata wao. Tukiwa katika mwezi mtukufu wa Rajab, tukimalizia leo tukiwa 26, usiku ambao kwamba utatuingilia leo ni usiku mkubwa sana na usiku mtukufu sana, usiku wa Lailatul Israi wal Mi'raj, usiku wa 27 ambao kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipelekwa safari ya usiku tukufu kutoka Makka mpaka Baitul Maqdis na kutoka Baitul Maqdis mpaka as-samawatu sab'i mpaka Sidratul Muntaha mpaka haithu samia sarifa al-aqlam. Usiku wa leo una mengi ambayo kwamba twaweza kuchukua mafunzo ndani yake, na ndiyo maana ya hii minasaba, kila ikifika jambo fulani haswa likiwa kwenye tarehe yetu ya Kiislamu ni kubwa latambulika, basi kila ikijirudia katika kila mwaka ni muhimu sisi tuwe tutakumbuka tarehe zetu, historia yetu, la siyama haswa ikiwa yafungamana na kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatuna budi sisi ikifika wakati ambao kwamba ni tarehe iliyosadifiana na aliyozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam tuikumbuke na tuitaje. Ikifika tarehe ambayo imesadifiana na tarehe aliyogura Mtume sallallahu alaihi wasallam tuikumbuke na tuitaje. Ikifika tarehe ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ameenda Isra na Mi'raj tuikumbuke. Wa hakadha hizi tarehe zetu, ili tupate mafunzo kutokamana nayo na pia tufungamane na Uislamu wetu. Tujijue sisi katika miezi yetu ya Kiislamu kuna na matukio ambayo ni yetu kama Waislamu, ni muhimu kuyajua. Safari hii ina mengi ambayo kwamba yaweza yakatupa ukumbusho, yaweza yakatupa mazingatio, yaweza yakatupa ilmu nyingi sana, lakini hatuwezi kwa muda mchache kueleza yote. Tutachukua mambo matatu ambayo kwamba yaweza kutunufaisha kwenye hii safari, ambayo ni mazingatio twayapata ndani ya hii safari tukufu kwenye maisha yetu ya leo. Twapata nini tukikumbuka Isra na Mi'raj? Mambo haya ni la kwanza, kuna mafungamano gani ya swala na safari hii? Ya kwanza. Ya pili, tutaangalia namna ndani ya hii safari kulivyoelezwa na kulivyoashiriwa kuhusu binadamu ama Muislamu kutafuta chumo la halali, kufanya kazi. Alafu na ya tatu ya mwisho ni namna habari zilivyo kwenye hii safari. Habari ziko aina ngapi? Wenye kutoa habari ni nani na nani? Zote ziko kwenye hii safari, na kuna mengi kama ambavyo kwamba muhadhara wa leo pia utaelezwa mengine ambayo si haya, ndio ujue ni mengi. Na kama kwamba muhadhara wa mwaka jana ilikuwa ni mengine na muhadhara wa mwaka juzi, safari ni ile ile, matukio ni yale yale, lakini kila anayesimama akapeleleza na akazingatia yuapata mafunzo mengi sana ndani ya safari hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na ndani ya sira yote kwa jumla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sira ya Mtume hakuna lingine isipokuwa ni aya za Mwenyezi Mungu, ni hadithi sahihi na hadithi zinginezo pia, na tarehe ambayo kwamba zimeandikwa na wanazuoni. Hii ndio sira ya Mtume. Utaona kama hii al-Isra wal Mi'raj ni aya ambazo kwamba zimeelezwa ndani ya Al-Qur'anul Karim kwenye suratul Isra na kwenye suratul Najmi. Mwenyezi Mungu alipoeleza subhana Akianza kuelezea safari amesema nini? Subhana. Kama wewe pale unaposhtuka ukasema nini? Subhanallah. Mungu yani asema hii ni jambo la ajabu nawaelezea. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Ametakasika Mwenyezi Mungu kutokamana na kila mapungufu, ambaye kwamba alimpeleka usiku mja wake kutoka msikiti mtukufu wa Maka mpaka msikiti wa mbali ambao kwamba wa Baitul Maqdis, ili amuonyeshe miujiza. Hakika yeye ni msikivu sana na ni mwenye kuona sana. Kwenye Suratu Najmi pia akatueleza thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini au adna faauha ila abdihi ma auha. Kwa hivyo utaona kwenye hii safari kuna swala nyingi, sio kwamba ile moja kwa moja sisi tukizungumza mara nyingi tuenda pale ilipofaradhiwa swala, lakini utaona hii safari Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa kwanza maswahaba wakiswali raka mbili asubuhi na raka mbili jioni kabla ya kufaradhiwa swala, sababu tunajua kwenye hii Israa na Miraj ndio swala imefanya nini, imefaradhiwa, lakini pia swala ilikuwepo kabla ya kufaradhiwa, watu walikuwa wakifanya nini, wakiswali. Alafu kuna sehemu kadha wa kadha Mtume sallallahu alaihi wasallam ameenda kidogo hivi, Jibril amwambia shuka hapa na uswali. Yani hii safari yenyewe imeanza kwenye msikiti mpaka kwenye msikiti, kisha kutoka kwenye msikiti akipanda juu aenda kufaradhiwa swala. Yani hii safari yote ni nini? Ni swala na msikiti, kuonyesha ya kuwa umuhimu wa wewe Muislamu katika hali zako zote ufungamane na hivi vitu viwili, uwe ni mwenye kufungamana na msikiti na uwe ni mwenye kufungamana na swala. Na utaona katika hadithi, idha raaitum rajula ya'tadu almasajida fashhadu lahu biliman, ukimwona mtu ayapenda misikiti, ukimwona mtu anayazoea misikiti, basi tokeni ushahidi ya kuwa anao imani. Mtu yeye kila saa kila swala yuko msikitini, na asipokuwa msikitini moyo wake bado uko msikitini. Swala itakuja wakati gani mimi niende tena? Swala itaadhiniwa saa ngapi mimi niende? Kufungamana na misikiti kwa aina aina mbalimbali, apenda kusafisha msikiti, apenda kujenga msikiti, apenda kusimamia, apenda yani, rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid, mtu ambaye kwamba moyo wake umefungamana na misikiti. Itakuja kwenye nini safari pia, ameonekana wapi huyu, daraja yake ni kiasi gani? Kwa hivyo utaona ameenda kwenye safari, akianza inzil fasalli, teremka uswali hapa. Akateremka akaswali, akamuuliza Jibrili mwalimu wake, ni wapi hapa, kwa nini nimeswali? Akamwambia hapa ni Madina at-Tayyiba, huu ndio mji ambao kwamba utakuja kufanya nini? Kuhamia, utakuja kugura. Maana ya kuswali ni nini? Ni kuwa ardhi ile tayari Mwenyezi Mungu ashaibarikia, ataifanya ni ardhul hijra, ataifanya ni nchi ama ni mji ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ataugura, utakuwa ni haram ya pili baada ya Makka. Kwa hivyo ni mahali patukufu, swali hapo. Akienda tena mbele kidogo, aambiwa tena inzil fasalli, teremka uswali. Ni wapi hapa? Amuuliza Jibril. Jibril amwambia hapa ni Madian. Madian kumefanyika nini? Amwambia hapa ndio Musa alikuja akapumzika chini ya mti. Yaani mahali tu kumepita mja mwema nabii, wewe teremka ufanye nini? Uswali. Akienda tena mbele, swali hapa. Wapi? Baitul Lahm, mahali alipozaliwa Nabii Isa. Kwa hivyo pia mpatukufu, amezaliwa nabii mtukufu katika ulul azmi. Akienda tena kabla ya Baitul Lahm aliteremka Turi Saina wa Turi Sinin, mahali ambapo kwamba Nabii Musa alizungumza na Mwenyezi Mungu. Teremka uswali pia hapo. Tupata nini hapa? Kwa nini aswali hizi sehemu? Kwanza utapata wewe ya kuwa safari yake ina swala mara ngapi? Mara nne, na bado nyingine.
Aje kuswalisha manabii, kisha aende tena afaradhiwe swala. Bali katika riwaya nyingine yasemekana Mtume alisema marartu bi Musa wa huwa qaimu yusalli fi qabri, pia nilimpitia Nabii Musa na yuaswali pia kwenye kaburi lake. Yani swala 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 inajirudia ikijirudia, utukufu wa hii ibada na kuonyesha kuwa hii ni safari ya kupumbazwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pumbao lake kubwa ni nini? Ni swala. Yeye kwenye safari ya starehe, manake atoka kupigwa mawe Taif, atoka kufiliwa na ammi yake na mke wake, ana huzuni, imekuwa ni amul huzni, mwaka wa huzuni. Sasa Mwenyezi Mungu ampeleka safari ya kumpumbaza. Safari hii ya kumpumbaza ndani yake kuna nini? Swala. Bimaana yani pumbao lake Mtume na raha yake haitotimia kama hatoswali. Safari yake ya starehe yeye ni swala iwe ndani. Wewe leo ukisema safari ya kustarehe naenda holiday picnic, hata swala uzipiga teke pia. Yani wana kama zitakukatiza ile raha yako. Ah bwana talipa, ah musafir. Mwingine ajitukana yeye mwenyewe akwambia musafir kafir. Yani ashakuwa kafiri, anjikubali kafiri. Haswali siku nzima, yuko safarini yake. Hajui ile safari ndio pumbao kubwa kushinda pumbao lingine lolote. Mtume asema nini? Wajuilat qurratu aini fi salah, imejaliwa kitulizo cha macho yangu, kipumbazi cha moyo wangu ni nini? Kiko ndani ya swala. Hii swala ambayo itafaradhiwa kwenye hii safari, yeye tayari yaswali, ndio pumbao lake, ndio starehe yake. Tujiulize mimi na wewe, swala kwetu ni raha ama swala kwetu ni karaha? Mtume alikuwa akisema vipi? Arihna biha ya Bilal, tupe raha ya Bilal, adhini twende tukaswali. Yule mmoja katika ulama asema sisi twasema arihna minha, Mtume asema arihna biha, tustareheshe kwa hiyo swala. Sisi twasema tustareheshe kutokamana nayo, yani wacha tumalizane nayo. Mtu akwambia wacha niende kaondoe faradhi yangu bwana, yani ai nisimamie hii swala bwana, wacha ni swali malizane nayo. Lakini Mtume alikuwa ndio pumbao lake, ndio raha yake. Ndio maana utaona safari yake ya kupumbazwa ndani yafanya nini? Yoswali, yoswali, si mara moja wala si mara mbili, mara nne, mara tano katika usiku mmoja, tena baadhi ya usiku tu. Ndio pale ukiona qiyamul layli zake zilikuwa ndefu ndefu kweli kweli. Kina Abdullah bin Mas'ud walimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati mmoja, bila ya Mtume hajui yeye swali yake mwenyewe. Maanake Mtume akiswalisha watu hufupisha, lakini akiswali peke yake urefusha. Qiyamul layli yake mwenyewe peke yake. Ibn Mas'ud amesimama, Mtume amemaliza Bakara, amemaliza Ali Imran, amemaliza Nisa. Wewe soma Bakara peke yake utaona urefu wake, kisha ongeze na Ali Imran na Nisa kisimamo kimoja. Nini? Asikia pumbao, asikia raha, atamani endelee. Qurratu aini fi swala, yani swala yake yeye ni ile swala ya wajua zungumza na Mungu. Alafu lingine ni kwa hizi sehemu tukufu amefundishwa, yani atafute baraka zake. Nabii Isa asema waja'alani mubarakan aina ma kuntu, mimi nabarikiwa kokote nitakapo kuwepo. Yani ile sehemu ambayo nabii alipitia, nabii alizungumza na Mungu, nabii alizaliwa, nabii atahamia hapo, ataguria, imebarikiwa. Sasa ewe Muhammad, tafuta baraka za manabii waliokuja kabla yako, swali. Hii ni kuonyesha mashruia ya tabarruk, kutafuta baraka ya zile sehemu tukufu. Angalia Nabii Zakaria. Nabii Zakaria alipoona pale kwenye mihrab ya Maryam wateremka riziki kutoka peponi, alisema nini? Mwenyezi Mungu, hunalika daa Zakaria rabbahu, pale pale kulivyokuwa kwateremka ile riziki ya maajabu, akajua hii ni sehemu tukufu, sehemu imebarikiwa. Akafanya nini? Daa Zakaria rabba, alimuomba Mungu pale pale, hunalika. Nini faida ya kusema hunalika? Mwenyezi Mungu angetaka angesema nini? Fadaa Zakaria rabba, Zakaria aliomba tu dua, aliomba pale, yani pale kwenye mihrab kuna baraka fulani, akiomba dua yake pale, ndio Mwenyezi Mungu asema nini? Fastajabna lahu, tukamjibu dua yake, kwa sababu aliomba sehemu tukufu, sehemu iliyobarikiwa. Sehemu gani? Sehemu aliyokuwa na Maryam yufanya ibada, Sehemu ambayo kwamba Nana Mariam aliteremkiwa na riziki kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni twafundishwa sisi, na sisi tuwe twafuatilia, tuna hamu ya kupata zile athari tukufu. Leo utaona zavunjwa hizi athari, mahali amezaliwa Mtume haitaki julikane. Wengine mara wameifanya ni vyoo, ati ni choo, mahali pa kujisaidia. Mahali amezaliwa Mtume imefanya ni choo. Watu dunia nzima ikipiga kelele, basi taifanya library. Sehemu athari mbalimbali. Hapa ilikuwa ni nyumba ya Nana Khadija, hapa ni nyumba ya Fatima, hapa ni msikiti wa Bilal, hapa ni msikiti wa Abubakar Siddiq. Shirki, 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 vunjwa vunjwa, orosho. Kisha kinyume chake nini? Museum ya wafalme iko. Museum ya hii ilikuwa kitambara chake cha makamasi, hii alikuwa ni bakora yake mfalme fulani, hivi ilikuwa viatu vyake. Jamaa, za Mtume za vunjwa, hazitaki zijulikane, za wafalme zi. Kisha mwanachuoni ankufa 2000 tu hapo, imewekwa miwani yake, hii ndo miwani yake aliyotumia mwisho, hii ndo kalamu yake aliyotumia mwisho. Sasa sisi tunataka Mtume, nyinyi hamtaki, mwataka wanazuoni wenu na wafalme wenu. Hadha, kuna nini hapa? Sisi Waislamu tunatakiwa tufuatilie zile athari za waja wema. Kwa hivyo Mtume akaswali katika sehemu tukufu kama hizi kupata baraka za zile sehemu. Kisha alipofika Baitul Maqdis kukaadhiniwa, akasimamishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ndio imamu wa manabii wote. Hii ni ishara ya kuonyesha kuwa kwanza wote walikuwa waswali na wote sheria yao ni kuswali na wote dini yao ni dini moja, kwa sababu waliswali pamoja msikiti mmoja. Kisha kiongozi wao na mbora wao ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jibril alimshika mkono akamtanguliza awaswalishe. Tuko kwenye swala bado, eh? Akipanda juu ndio akaenda akapewa faradhi ya swala 50 kama kesho tunavyokijua ni maarufu. Nabii Musa akamwambia mtaradhilie Mola wako, akapunguziwa mpaka zikawa 5. Kwa nini hizi ibada zingine zote Mtume sallallahu alaihi wasallam anteremshwa wahi akiwa duniani? Faradhi, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum siyam, umeteremshwa wahi, fungeni. Mtume kwa hapa hapa duniani. Ibada nyingine zaka, toeni zaka, yuko duniani. Lakini swala achukuliwe safari tukufu kubwa, tena safari ya nini? Ya kumfurahisha, ya kumpumbaza. Kisha apewe swala kama zawadi. Hakupewa swala kama jukumu, wala hakupewa swala kama mzigo. Zawadi. Wewe zawadi ukimpa mtu, ampa zawadi nini? Kitu ambacho kwamba yakipenda, kitu ambacho kwamba kitamfurahisha, kitu ambacho kwamba kitamsaidia, kitu ambacho kwamba ni manufaa kwake. Ndio maana swala ikafanywa hivi kuonyeshwa ya kuwa swala si mzigo, swala ni dawa yetu sisi, swala ni furaha yetu, swala ni pumbao letu, swala ni jambo ambalo kwamba tumepewa sisi, ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tena zawadi tukufu kweli kweli. Ndio maana ulama akasema hakufuru mtu, hawi kafiri mtu kwa kufanya madhambi mengine. Mtu akizini ni fasik, madhambi haramu kubwa katika kabair adhunub, madhambi makubwa. Mtu akilewa, madhambi makubwa, haramu, laana yamteremkia Mwenyezi Mungu. Mtu akiiba, mtu akifanya hivi, madhambi yote ni madhambi na ni makosa, lakini hakuna dhambi utaambiwa ukifanya wewe utakuwa kafiri, isipokuwa dhambi moja. Gani? Swala. Watoto waimba kwenye fasulu awal kila siku, as-salatu wajibatun ala kulli muslimin wa man tarakaha fahuwa kafir. Hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema al-ahdu alladhi bainana bainahum as-salah, as-salatu imaduddin faman aqama faqad aqama ad-din wa man hadama faqad hadama ad-din. Madhambi mengine ni madhambi lakini hayakutoi kwenye Uislamu. Swala ni madhambi na yakutoa kwenye Uislamu. Usiposwali huna imani, huna Uislamu. Uislamu wako ni jina na mavazi tu. Uone ule uzito. Imefikia kiwango ulama wanazungumza tariku swala akifa afaa asizikwe makaburi ya Waislamu, azikwe makaburi ya kafiri. Sisi tutahurumiana hapa. Mtu aingie msikitini umri wake labda na akifa basi tutahurumiana, jeneza lake litachukuliwa litaingizwa msikitini, hata ziko makaburi ya Waislamu ni ile tu haya, yalla, yeye na Mungu wake. Lakini yeye hakuingia akiwa hai, mumuingiza vipi akifa? Labda hata hapendi, labda kama muudhi, Nendeni hata mkamswalia makaburini huko, hapendi kuingia msikitini yeye. Alafu katika funzo kubwa ni kuwa Mtume amechukuliwa miaraji, amepelekwa juu kimwili na roho yake, akaenda mpaka juu, akazungumza na Mwenyezi Mungu, akamuona Mwenyezi Mungu, akazungumza na yeye. Mwenyezi Mungu akampatia daraja aliyompa na utukufu aliompa, akamwambia wa anta habibi, wewe ni habibullah, wewe ni kipenzi changu. Mpaka ikawa ile tahiyatu sisi tunaisoma ndio ile aliyoisema kule alipomsifu nao Mwenyezi Mungu, kisha kule kule ndo apewe swala atuletee sisi. Maana yake ni kama mtume alivyokwenda kimwili wake na roho yake, na sisi hii swala ndo miaraji yetu ya kiroho. Kila siku mara tano sisi twapanda kwa Mwenyezi Mungu kwa roho zetu, twaenda kuzungumza na yeye. Lakini je, tunaposwali twaweka kwenye moyo wetu na akili zetu hivyo kwamba mimi niko mbele ya Mwenyezi Mungu nazungumza naye, ya Allah, nakwambia hivi na hivi, yeye yanisikia, yanijibu. Na Mtume ashatuambia ya kuwa ile swala Mwenyezi Mungu asema kasamtu salata baini wa baina abdi, hii swala mimi nimeigawanya baina mimi na mja wangu, yani Fatiha. Pale unapoanza kusoma suratul Fatiha kuanzia leo, kama ulikuwa umeghafilika, kuanzia leo kama ulikuwa hujui, basi weka kwenye moyo wako, weka kwenye shughuli yako, hisia yako kwamba wajibizana na Mungu. Wajibizana vipi? Ukisema bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, Mungu asema athna alayya abdi. Weka kwenye shughuli kwamba mimi sasa nimesema hivi, Mungu ashanijibu, amesema nini? Amenisifu mja wangu. Utaona ile swala yako itabadilika, sio swala zetu hizi. Yule mmoja swali akimaliza, imamu ampiga salamu swala ya raka nne, ampiga raka ya tatu salamu. Mambo mingi eh? Kuna mafatani, wasengenyaji, madeni, tafash, dhiki. Imamu mara tawaswalisha tatu tu shauri zenu. Watu wote na wao pia, kumbe na wao hali kadhalika kama imamu na wao matafash mingi, mastress ya kazi, nyumbani mabalaa. Imamu akipiga salamu raka tatu na wao asalamu alaykum salam, wote walikwenda. Mmoja atuomba imamu, wewe swali raka tatu, swali nne. Pale pale kabla maneno hayajakuwa marefu haya, tuinukeni tuongeze raka moja. Kaongeza raka moja, akapiga salamu, akamuita, akamwambia mashallah, swala yako ina hudhuri kweli kweli, una khushui kwenye swala. Mwambia imamu, unajua mimi nikija pale alasiri ndo wakati wa kufunga hisabu ya maduka yangu, na nina maduka manne. Raka ya kwanza nafunga hisabu ya duka la kwanza, sasa naona nafika hesabu ya duka la tatu, mpiga salamu, hesabu yangu haikukamilika mara ndo nikajua kuswali raka nne. Ewe omba inna lillahi, wewe ndo kabisa, heri wale wafikiria, wewe ndo huko kabisa. Wewe ukisema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu asema nini? Athna alayya. Arrahmani Rahim, Mwenyezi Mungu asema nini? Majadani abdi, amenitukuza mimi. Maliki yaumiddin, azamani abdi, amenitukuza mimi. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Mwenyezi Mungu asema nini? Hadha baini wa baina abdi wa liabdi ma sa'al, hii ni baina yangu mimi na mja wangu, na mja wangu nitampatia kile alichokiomba. Ihdina siratal mustaqim, ushapewa wewe siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim wala dhalin. Ndio utaona ile hata tahiyatu pia pale ni Mtume alipofika kule juu alimsifu Mwenyezi Mungu, attahiyatu almubarakatu salawatu tayyibatu lillah. Mwenyezi Mungu pale Mtume azungumza naye yuamsifu Mwenyezi Mungu akamwambia amani iwe juu yako wewe nabii, assalamu alayka ayuha nabii. Mtume akasema nini? Assalamu alaina, tukumbukana sisi pia, wa ala ibadillahi as-salihin, sote tuingie kwenye rehma ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo utaona ukianza mwanzo wa swala na mwisho wa swala zote ni nini? Wazungumza na Mungu, na wewe uko kwenye miaraji ya kiroho. Tujaribu swala zetu tuzibadilishe. Uswali ndio pale unaposwali kisawasawa, ukajua wazungumza na Mwenyezi Mungu, moyo wako ukawepo pale, ndio itakuwa ni ile swala, inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Swala itakukataza maovu na mabaya unaposwali kikweli, sio unapojiswalia tu unavyotaka wewe. Kama wewe waswali na bado msengenyaji mkubwa wewe, hujaswali. Kama wewe waswali mfitinishaji mkubwa ni wewe, wewe ni mrongo kwenye swala yako. Kama wewe waswali na ni mzinifu, Swala yako hakuna. Kama yeye waswali na waiba, huna swala. Kama yeye waswali na wala mali ya haramu, huna swala. Kama yeye waswali na ulimi wako ni mrefu watukana, huna swala. Kama yeye waswali na ni mshirikina, waenda kwa waganga wachawi, huna swala, hujaswali bado. Waja msikitini kufanya mazoezi. Swalata tanha anil fahsai wal munkar ni ile swala ambayo kwamba moyo uko hapa, wamnyenyekea Mwenyezi Mungu, waona Mungu yuko mbele yako, wazungumza na yeye. Tujaribu kubadilisha swala zetu, tutaona swala zetu zitatubadilisha. Yule mmoja alikuwa na moja katika madhambi, sijui ni kuiba. Akaambia Rasulullah, huyu aiba alafu na hiyo swali tena hiyo swali usiku. Akamwambia satanhahu salatuhu, swala yake itamkataza. Na fi'lan kweli, mara ameonekana ameacha yale makosa yake. Ukiswali sawa sawa itakukataza maovu. Haya matatu peke yake tuliosema tayafanya mafupi pia hakutoshea. Nimesema taangalia swala, tuangalie masala ya kazi kwa ufupi. Kwenye hii swala, safari ya Miraj tumeonyeshwa taswira mbili, wenye kutafuta riziki kwa njia ya halali na wenye kutafuta riziki kwa njia ya haramu. Tumeonyeshwa mfano wa wenye kula riba na wenye kula mali ya mayatima na adhabu zao namna zilivyo kwenye safari. Alafu Mtume kwenye safari yake akakutana na msafara wa biashara, yani kuonyeshwa ya kuwa hizi ndo njia za nini, za halali za kutafuta riziki. Yani katika ummati wako kutakuwa na watu watafuta riziki kwa njia ya haramu na kutakuwa na watu watafuta riziki kwa njia ya halali. Na twajua ya kuwa wa ta'atun mimman haraman yakulu mithlu bina'in fawqa mawjin yuj'al, mtu mwenye kufanya ibada lakini wala haramu, hongo yeye ndo wa kwanza kula, ndo taamu kwake, ndo azifuatilia, penda hongo kweli kweli, kisha kwanza kufanya maibada kama ajenga jengo lake juu ya maji. Mtu yala riba alafu atakana kufanya mambo ya kheri pia, basi atakujenga na msikiti, kuchimba visima. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Ukila haramu ama ukiwa na mali ya haramu, hata ukifanya jambo la kheri ukubaliwi, upati thawabu yake. Akaonyeshwa wenye kula riba matumbo yao yatafanywa makubwa siku ya Kiyama. Na tangu duniani Mwenyezi Mungu asema fa'adhanu biharbi min Allahi wa rasulihi, mwenye kula riba yuko kwenye vita na Mwenyezi Mungu. Watu wawili Mwenyezi Mungu yawapiga vita yeye mwenyewe, jitahadhari usiwe katika wao. Mmoja ametajwa kwenye Qur'ani, mmoja ametajwa kwenye hadithi. Kwenye Qur'ani fa'adhanu biharbi min Allahi wa rasulihi, mwenye kula riba huyu yeye yuko kwenye vita na Mwenyezi Mungu. Utaweza vita na Mwenyezi Mungu wewe? Wewe vita na binadamu tu mwenye nguvu kushinda wewe humwezi. Mungu yakupiga wewe vita. Na mwingine kwenye hadithi Mtume asema man ada li waliyan faqad adhantuhu bilharbi, mwenye kumpiga vita rafiki yangu. Mungu asema yule ambaye kwamba mimi nampenda, yule ambaye kwamba yuko karibu na mimi, kisha mtu akampiga vita, faqad adhantuhu bilharbi, nimemtangazia vita mimi. Mungu ndo atakupiga wewe vita. Sasa utajua wewe mwenyewe. Kule kwetu tuambiwa kibati cha Mungu hakina mtakaso. Kibati cha Mungu, yani kile kikoto cha Mungu hakina mlio. Mungu akikuchapa haili pa, a wewe utaona tu ni mbati za shuka, lakini hazina mlio. Unaona huku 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 huku, wewe kumbe una vita na Mwenyezi Mungu hujui, ima wala riba ama umempiga vita mmoja katika mawali zake. Kwa hivyo hili ndio tulivyoelezwa, watu wafanye kazi za halali, ndio funzo katika mafunzo ya Mi'raj. Na mwisho kabisa nikimalizia, nimesema tutaangalia habari namna zilivyokwenda kwenye hii kiswa. Habari, kuna habari imetolewa na mtu mkweli, Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio pale Abubakar Siddiq asema in kana qad qala faqad sadaq, huyo mimi sina shaka na yeye, sijawahi kumsikia akidanganya, huyo ni as-sadiqul amin. Hata akisema vipi, hata jambo ambalo haingiliki akilini, mimi namwamini. Lakini habari alitoa na ushahidi na ukapatikana ni wa kweli. Kisha pale pale kuna na wale kina Abu Jahali na wengine wenye kugeuza habari. Kuna watu namna ya kugeuza habari hata we mwenyewe utashika kichwa. Aweza akakupa story ambayo imefanyika kinyume na vile imefanyika, mpaka utashangaa huyu yuweza vipi hivi ageuza. Yani yule mrongo ambao ambiwa mtu ni mrongo mpaka akikwambia maji ya bahari ni chumvi, nenda kayaonje. Kuna watu urongo wao kiasi siku akikwambia bana maji ya bahari ni chumvi, nenda kaonje uhakikishe, inawezekana amebadilika.
Kwa hivyo tukaona kwamba habari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni ya kweli, kwa sababu yeye ni mkweli na alitoa na ushahidi na ikapatikana ni ukweli. Ile misafara mitatu ambayo ameitaja, qafilatu rauha na qafilatu tan'im na qafilatu ljamali dhil qiraratain, wote hawa misafara mitatu ya biashara alieleza dalili yake. Hawa waliwapa salamu, hawa walichukua maji yao, hawa walipotelewa na ngamia wao. Kwa hivyo katika hii safari nikimalizia ni kuwa mambo matatu haya tutilie umuhimu sana. Kwanza, swala imeelezwa ndani yake. Pili, namna ya kutafuta riziki ya halali na umuhimu wa kufanya kazi, usio ombaomba wala usiwe ni mtu wa kukaa ovyo ovyo. Tafuta riziki ya halali na jiepushe, kaa mbali, usifanye jambo la kula mali ya mayatima ama riba ama riziki ya haramu yoyote. Tatu, hakikisha wewe ni mkweli na watoa habari ya ukweli, na unapopata habari kuwa ni mtu mwenye kufuatilia na kupata ule uhakika wa mambo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie ni wenye kusikia mazuri na kufuata na wenye kusikia mabaya na kuepuka. Ajalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.